Eliud is here. Show love for Eliud. Eliud is here. Show love for Eliud. From Dar es Salaam. Show love for Eliud, ladies and gentlemen. From Dar es Salaam. Karibu.
DJ. Sukari hapo. Sasa nimefika Arusha nikafikia kwa hawa wadudu. Wadudu wameniachia mtoto wao, wanasema asilale. Alafu ni mzito ukweli, yani kabisa. Wanavyompenda huyu anaitwa Undungu. Jamaa wakina shemeji, njooni mumchukue mtoto wenu nifanye kazi sasa. Yani ni mzito kabisa jamani, makofi kwa mtoto. Wow, hey. Kasheshe. Chukua, hey. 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 Ndio Mungu anakupa shemeji wa namna. Okay. Habari za jioni. Biblia inasema kabisa alaaniwe mtu amtegemeaye mwanadamu. Sio tu mwanadamu, hata amtegemeaye fundi. Kwa sababu kimikakati mimi na fundi alisema ananishonea nguo ya Waturuki. Lakini joto ninalosikia hii nguo ni satini jamani. Kwa sababu kuna muda inawasha, sijui ni material gani. Ndio hizi nguo ukienda kupikia kuni zikidaka cheche zinatengeneza tutobo tutobo. Ndugu zetu wa Kenya tunawashukuru sana, makofi kwao. Wamekuja wamechangamka sana, na ilikuwa lazima waje wamechangamka kwa sababu juzi juzi si walileta fujo kule. Na sisi hatukutaka kuwatishia. Tumewawekea Diamond hayuko hapa kiroho, kimwili, ila kiroho tumewawekea simba hawa. Kwa hiyo sisi hatutawauliza chochote, mlisemeje wakiziona hizi. Alafu na Kasongo yuko hapa. Niko hapa mimi binafsi nataka kwanza kuwapongeza wakina baba wote. Jamani, makofi kwa kina baba. Na Mungu ametujalia tuna aina sita tu za baba hapa Tanzania. Wa kwanza ni baba yetu wa mbinguni, wa pili ni baba wa taifa, wa tatu ni baba Levo, wa nne ni baba yako wewe, wa tano baba yangu mimi, wa sita ni baba Kigan. Makofi kwa. Na sasa nimegundua kuwa baba sio kazi rahisi. Unajua mimi niko Dar, alafu sisemi hili jamani, mimi nimetoka Dar. Mnashtuka mnasema mbona hatakati? Sio rahisi. Weusi ni kama agano, unahitaji yani kuna muda unajaribu mafuta mpaka mwenyewe unasema hapana, aliyeniumba anajua anakonipeleka. Na huwezi kujua kama wewe ni mweusi mpaka utakapotembelea nchi zenye weupe. Mimi nilienda Korea. Ile tumeshuka tu airport ni saa Mungu saidia kisiibiwe chochote. Kwa sababu ataanza kuangalia nani yuko tofauti na watu wote hapa. Umaichukua mkaa ukautupa kwenye unga. Ndivyo ambavyo mtu mweusi anaonekana katikati la kundi la watu weupe. Jamani, nimesema Korea hamjashangilia. Korea sio Mpanda. Kule ni haishu aha, hajushio. Sasa Korea bwana, tulienda kwenye supermarket hizi. Supermarket. Sisi kama Watanzania kawaida yetu, kitu kitaja bei tunaomba kupunguziwa. Jamani, kusema nitolee 5,000 kwa Kikorea. Tulikesha na yule mtu. Kwa sababu ilibidi nizichukue hela nizipange, afu ndo nianze kumuelekeza kwa mafungu. Nikamwambia, madam, you see this man? So you say this is 50,000. Okay, this is 50. Oh, so take 5, put here. Hey, you take 5. I said, no, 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 no. Anyangashio. Nilikuwa na wasifia wakina baba kwamba wakina baba wanastahili pongezi. Na Mimi nimepata hela kidogo. Kwa hiyo unajua ukipata hela unaanza kuona kama familia yenu kuna lack of education. Kwa hiyo unatamani kuwainua kimasomo. Jamani, kusomesha ni kazi. Mdogo wangu anasoma ni ufundi, lakini akipigaga simu wanataka kitu shuleni, roho zinavyolipuka. Ni sababu mzee hadi leo hana pressure. Na kwa kweli tuwa celebrate wakina baba jamani. Kwa mfano unaweza ukapata neema unamsomesha ndugu yako. La bwana, kama unamsomesha mtu at least la mwanafunzi anayesoma SUA. Unajua SUA vitu vyao yani. Unakuta tu mtoto anakupigia simu, kaka kesho shuleni wanataka kabechi. Yani vitu fulani simple. SUA ni chuo cha kilimo. Kwa hiyo hata vitu vyake havina gharama. Kwa hiyo somesheni watoto SUA jamani. Ni rahisi. Hiyo nawaambia nina experience nayo. Na nimetoka Mbeya juzi by the way. Ukikaa da, ukirudi Mbeya unaanza kuona wazazi wamekua. Unamwangalia baba, msa baba, unajua sikukuacha hivi. Kwa sababu da macho yanaona vitu vingi. Na sisi wengine sasa kwa sababu tulichelewa kwenda da, hata kulala hatulali. Yaani unakuta ukilala kuna roho inakwambia Eliudi unalala umeimaliza da wewe.